Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Ethiopia imesema vikosi vyake vimepata mafanikio makubwa ya kijeshi kaskazini mwa jimbo la Tigray na sasa vinaelekea mji mkuu wa Mekelle. DRC yasema hivi sasa haina Ebola tena baada ya siku zaidi ya 40 kupita bila kuwa na kesi yoyote. Marekani yaweka vikwazo kwa maafisa wa juu wa kundi la Al-Shabaab wanaoshutumiwa kuhusika na shambulizi katika kambi ya kijeshi nchini Kenya. Haujambo, karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Tutaungana na waandishi wetu kutoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kukupasha habari moto moto. Tunaanza na taarifa kwamba Ethiopia imesema vikosi vyake vimepata mafanikio makubwa ya kijeshi huko kaskazini katika jimbo la Tigray na vinaelekea katika mji mkuu wa Mekelle. Waasi wa Tigray wanasema wamekuwa na upinzani mkali sana katika mji mwingine wa Alamata kuwazuia wanajeshi wasiingie. Wakimbizi kutoka katika eneo hilo wanaendelea kumiminika nchini Sudan, huku kukiwa na habari za kutisha kuwa miili ya watu walio katika viungo kutokana na mlipuko au watu waliochinjwa. Karibu watu 30,000 wameondoka Tigray na kuingia nchi jirani ya Sudan, na wengine wanaaminika kukoseshwa makazi ndani ya nchi. Umoja wa Mataifa imeonya kuwepo kwa mzozo mkubwa wa kibinadamu.
Colleagues at the UN Refugee Agency warned today that a full-scale humanitarian crisis is unfolding and thousands of refugees flee ongoing fighting in Tigray every day to seek safety in eastern Sudan.
Wafanyakazi wenzetu wa shirika la wakimbizi wameonya kwamba janga la kibinadamu linatokea, kwani maelfu ya wakimbizi wanakimbia mapigano yanayoendelea Tigray kutafuta amani mashariki ya Sudan.
UNHCR says the influx is unseen over the last 2 decades in that part of the country.
Wanasema ni watu wengi ambao wanaingia hapo. Watu karibu 4,000 wanavuka mpaka kila siku tokea tarehe 10 mwezi huu, na ni idadi kubwa kuhimili kwa watu wa msaada waliopo pale.
People have been crossing the border at the rate of about 4,000 per day since November 10th, rapidly overwhelming the humanitarian response on the ground.
UNHCR inasema kuwa zaidi ya watu 27,000 wamevuka mpaka kwenda Sudan.
UNHCR says more than 27,000 have now crossed into Sudan.
Nchi jirani za Afrika kama vile Uganda na Kenya wanatoa mwito wa suluhisho la amani, lakini serikali ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed inaona serikali ya Tigray iko kinyume cha sheria baada ya kukaidi na kuitisha uchaguzi wa kieneo mwezi Septemba. Na katika habari nyingine, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imesema hivi sasa haina Ebola tena baada ya siku zaidi ya 40 kupita bila kuwa na kesi yoyote.
Chers compatriotes, en ce mercredi 18 novembre 2020, je suis heureux de déclarer solennellement la fin de la 11e épidémie de la maladie à virus Ebola dans la province de l'Équateur, en République.
Wapendwa ndugu zangu, Jumatano hii tarehe 18 Novemba mwaka 2020, nimefurahi kutangaza kwa dhati kumalizika kwa janga la 11 la ugonjwa wa Ebola katika mkoa wa Equateur wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Mlipuko wa karibuni kabisa kutokea virusi vya Ebola vinavyosababisha vifo kaskazini magharibi mwa nchi ulikuwa ni watatu kwa kipindi cha miaka miwili, lakini chanjo na matibabu yaliyotengenezwa wakati wa janga hilo sasa yametoa matumaini kwa wagonjwa. Tangu mwaka 2018, Kongo imekabiliwa kila wakati na mlipuko wa Ebola, mingine ikiwa mikubwa zaidi. Mwanzoni mwa mwezi Juni, wagonjwa kadhaa waligunduliwa katika eneo la Mbandaka kwenye jimbo la Equateur na watu 130 waliambukizwa na virusi hivyo na 55 walikufa. Hata hivyo, taarifa zinasema watu zaidi ya 200 wamekufa na ugonjwa huo Kivu Kaskazini na jimbo la Ituri kwa zaidi ya miaka miwili. Huu ulikuwa mlipuko wa pili kwa ukubwa duniani kutokea. Tukitokea huko DRC turejee hapa Marekani ambapo tunaarifiwa kwamba Marekani imewekea vikwazo maafisa wa juu wa kundi la wanamgambo wa Kiislamu wenye msimamo mkali la Al-Shabaab wanaoshutumiwa kuhusika katika shambulizi kwenye kambi ya jeshi nchini Kenya. Mwanajeshi mmoja na wakandarasi wawili waliuawa katika shambulizi la Januari kwenye kambi ya Simba katika kisiwa cha Manda. Lilikuwa ni shambulizi la kwanza lililofanyika la Al-Shabaab kwa wanajeshi wa Marekani walioko Kenya. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imewataja Abdullahi Osman Mohamed na Maalim Akian kama magaidi duniani. Imesema Bwana Mohamed alikuwa mtaalamu wa hali ya juu wa milipuko katika kundi la Al-Shabaab katika kitengo cha habari, wakati Bwana Ayman aliwajibika kupanga shambulizi kwenye kambi ya Simba. Na maandamano yameibuka katika jiji la Kampala huko Uganda hii leo baada ya kukamatwa kwa mgombea wa urais wa upinzani nchini humo Robert Kyagulanyi anayejulikana zaidi kama Bobi Wine.
aliyekamatwa wakati akifanya kampeni. Alikamatwa katika wilaya ya Luuka mashariki mwa nchi katika eneo la mkutano. Hiyo ni kwa mujibu wa taarifa zilizochapishwa katika mtandao wa Twitter na wasaidizi wake. Gazeti la Daily Monitor linaripoti kwamba alikuwa anatarajiwa kuhutubia wafuasi wake. Polisi wanamshutumu kwa kukiuka masharti ya kujikinga na COVID-19 kwa mikusanyiko kama yalivyotolewa na tume ya uchaguzi. Uganda inafanya uchaguzi mkuu wa rais na wabunge Januari 14 mwaka 2021. Na tukitokea huko Uganda twende kwingineko duniani ambapo wajumbe wa mjadala wa kitaifa uliomalizika hivi karibuni Sudan Kusini wamependekeza kwamba mabaraza mawili ya bunge yawe na nguvu ya kumwondoa madarakani rais na makamu wake. Mkutano huo pia umependekeza utawala wa mihula miwili ya kipindi cha miaka 5 kwa ajili ya rais na makabidhiano ya amani ya madaraka kwa wakati mwafaka na katika uchaguzi huru na haki. Pia wametaka waasi kutopewa nafasi katika serikali. Hata hivyo, baadhi ya mapendekezo yameelezewa yana utata. Rais Salva Kiir amesema mapendekezo hayo yanatakiwa kutumika kama mwongozo katika mchakato wa kuandika katiba. Licha ya kuwa halali, tusijaribu kubadilisha mkataba na mapendekezo yaliyofikiwa katika mjadala wa kitaifa, Rais Kiir aliwaambia wajumbe wakati akifungua mkutano huo.
Milio ya risasi imeendelea kusikika hii leo katika eneo linalozozaniwa kati ya Morocco na kundi la Polisario la kutetea uhuru wa Western Sahara. Msemaji wa Umoja wa Mataifa Stéphane Dujarric amesema kwamba ujumbe wa kulinda amani kwenye eneo hilo MINURSO umeendelea kupokea ripoti za milio ya risasi majira ya usiku katika sehemu mbalimbali. Polisario imesema wapiganaji wake wametekeleza mauaji na kuharibu mali wakati wa makabiliano ya Jumanne, lakini shirika la habari la AFP halikuthibitisha madai hayo. Sidi Omar, balozi wa Polisario kwa Umoja wa Mataifa, amesema kwamba vitendo vya wanajeshi wa Morocco vimefufua tena vita baada ya utulivu wa takriban miaka 30. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa Jumanne jioni alifanya mazungumzo kwa njia ya simu na rais mteule wa Marekani Joe Biden, kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa afisi ya rais huyo. Taarifa kutoka ikulu ya Afrika Kusini ilisema kwamba Biden na makamu rais mteule Kamala Harris wameitambua Afrika kama mdau muhimu katika masuala na mahusiano ya kimataifa. Ramaphosa, ambaye ndiye mwenyekiti wa sasa wa Umoja wa Afrika, alisema ana matumaini ya uimarishwaji wa uhusiano kati ya Marekani na bara la Afrika. Viongozi wengi wa mataifa ya Afrika wamempongeza Biden kufuatia matokeo ya uchaguzi wa tarehe 3 mwezi Novemba mwaka huu ambayo yameibua utata hapa Marekani. Polisi nchini Thailand walitarajia kwamba huenda kukawa na vurugu zaidi leo Jumatano kufuatia makabiliano ya jana Jumanne kati ya maafisa na waandamanaji nje ya majengo ya bunge ambapo watu wasiopungua 55 walijeruhiwa. Takriban 6 kati yao wanauguza majeraha ya risasi. Waandamanaji hao ambao wameghadhabishwa na kile wanachokiita utumiaji wa nguvu kupita kiasi na maafisa wa usalama ambao walitumia maji yenye kemikali na gesi ya kutoa machozi kuwatawanya, walikusanyika mapema leo kwa maandamano mengine katikati ya mji mkuu wa Thailand, Bangkok. Hayo yalijiri huku kikao cha pamoja cha bunge kikipigia kura hoja 7 za rasimu ya kutaka katiba ya nchi hiyo ifanyiwe marekebisho, suala ambalo limeibua utata na kupelekea maandamano katika maeneo mbalimbali ya nchi hiyo. Na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo leo amekutana na rais wa Georgia Salome Zourabichvili katika mji mkuu wa nchi hiyo Tbilisi. Akiwa ziarani nchini humo, Pompeo pia alitarajiwa kukutana na waziri mkuu Giorgi Gakharia, waziri wa mambo ya nje David Zalkaliani na kiongozi mkuu wa kanisa la Orthodox katika nchi hiyo Ilia wa Pili. Tayari Pompeo amezuru Ufaransa na Uturuki na pia anatarajiwa kuzuru Israeli, Umoja wa Falme za Kiarabu, Qatar na Saudi Arabia kabla ya kurejea hapa Marekani.
Naam, na baada ya kutoka katika habari hizo za dunia tuangalie taarifa nyingine ambako wakuu wa kampuni ya dawa ya Marekani Pfizer na washirika wake wa Ujerumani BioNTech wametangaza hii leo kwamba wako tayari kuwasilisha maombi ya kuidhinishwa kwa dharura ya chanjo hiyo ya kupambana na COVID-19.
Kutokana na matokeo ya mwisho ya awamu ya tatu ya majaribio. Makampuni hayo yametangaza hii leo Jumatano kwamba matokeo yao yanaonyesha chanjo inaweza kukinga mtu kwa asilimia 95, ikiwa ni kiwango cha juu kabisa ya mafanikio ya majaribio ya chanjo tangu kuzuka kwa janga hili la virusi vya korona mwaka mmoja uliopita. Pfizer imesema kwamba kabla ya kuwasilishwa kwa wakuu wa idara ya chakula na dawa ya Marekani FDA, chanjo yoyote ya kupambana na COVID-19 kwa dharura inabidi kukaguliwa na kujadili jinsi majaribio yaliyofanyika katika mkutano wa hadhara ambao unatarajiwa kufanyika mwezi ujao. Na wakikabiliwa na udhibiti, wakuu wa Twitter na Facebook walifika mbele ya bunge la Marekani jana Jumanne kutetea hatua ambazo wamechukua wakati wa uchaguzi wa karibuni wa Marekani. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi Tina Trinh.
Wakuu wa Facebook na Twitter walihudhuria kikao hicho kwa njia ya video kilichofanyika Capitol Hill jana Jumanne, wakitoa ushuhuda mbele ya kamati ya Senate kwa mara ya pili katika muda wa wiki tatu.
I don't want the government to take over the job of telling America what tweets are legitimate and not. I don't want the government to decide what content to take up and put down, what content to take up.
Ukosoaji mkubwa ulioelekezwa kwa Mark Zuckerberg wa Facebook na Jack Dorsey wa Twitter haukuwa mpya, lakini ulikuja baada ya uchaguzi wa karibuni wa Marekani.
But when you have companies that have the power,
Unapokuwa na makampuni ambayo yana nguvu kuliko serikali, yanakuwa na nguvu zaidi kuliko vyombo vya habari vya kiasilia, lazima kuna mambo inabidi muyapime kwa umakini.
have far more power than traditional media outlets, some outlets, something has to give.
Mitandao ya kijamii ambayo inafuatilia habari potofu, maneno ya chuki na masuala mengine kwa muda mrefu, wamehojiwa na wabunge wa vyama vyote. Wa Republican wanashutumu mitandao hiyo kwa udhibiti.
While we would never let the government regulate what the press writes or doesn't write, essentially we are allowing private companies, which are now de facto public forums, to regulate that speech.
Wakati ambapo kamwe hatutaachia serikali isimamie kile ambacho vyombo vya habari vinaandika au haviandiki, kimsingi tunaruhusu makampuni binafsi ambayo hivi sasa yamekuwa uwanja wa umma kusimamia yale yanayoandikwa.
Wademokrat wanasema makampuni yanahitaji kufanya mengi zaidi kuzuia matumizi ya kusambaza habari za uongo.
So you have built terrifying tools
Mmejenga nyenzo za kushawishi na kurubuni kwa nguvu ambayo imevuka viwango vya wizi vile vya enzi ya Gilead.
Makampuni yamekiri kuwa mageuzi yanahitajika.
I believe we are well overdue to update the rules for the internet around content, elections, privacy,
Naamini muda umepita kuzifanyia marekebisho kanuni kwa ajili ya kile ambacho kimo katika internet, uchaguzi, faragha na utoaji wa data.
and data portability.
Dorsey wa Twitter alielezea matokeo ya algorithm katika kuhakikisha nini ambacho watumiaji wanakiona.
That is why we believe that we should have choice in how these algorithms are applied to our content, whether we use them at all, to turn them on or off, and have clarity around on or off, and have clarity around the outcomes they're projecting.
Tunaamini kwamba ni bora tuwe na uhuru wa kuchagua zaidi jinsi algorithm hizi zinatumika katika maudhui yetu, iwapo tunazitumia zote, ili tuweze kuwasha au kuzima na kufahamu vyema matokeo ambayo wanayaripoti.
Wataalamu wanasema makampuni yanaonekana kuwa wazi kwa mabadiliko na hili ni jambo jipya.
The companies are clearly signaling that they are trying to find a way to compromise with members of Congress in coming up with a new regulatory framework.
Makampuni ni dhahiri yanaashiria kwamba yanajaribu kubuni njia ya kufikia mwafaka na wabunge katika kanuni mpya ambazo zitapitishwa.
Kuna dalili nzuri, wanasema wataalam, sheria yoyote mpya itakayotaka makampuni ya kiufundi kuwa wawazi zaidi jinsi wanavyofanya maamuzi yao kuhusu maudhui yatakayotajwa au kuzuiwa.
Excluded from distribution and made hard to find. That to me is
Ili mradi mitandao ya kijamii ina nguvu ya kushawishi na kubadili maoni, ni wazi pia kutakuwa na ufuatiliaji.
More than a year ago, the public asked us to offer additional context. More than a year ago, the public asked us to offer additional context to help make potentially misleading information context.
Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukrani Hadija Riami kwa taarifa hiyo ambayo ama kwa hakika inakamilisha sehemu yetu ya kwanza ya matangazo haya ya Duniani Leo. Lakini usiondoke kando ya televisheni yako, tutarejea baada ya tangazo hili. Nikukumbushe tu kidogo kwamba habari kubwa tuliyokuwa nayo hivi leo ni kuhusu maandamano makubwa yamezuka huko katika jiji la Kampala, Uganda, baada ya kukamatwa kwa mpinzani Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine. Lakini vile vile taarifa nyingine ambayo tumekuwa nayo hivi leo ni kuhusu mzozo unaoendelea katika jimbo la Tigray huko nchini Ethiopia, ambapo maelfu ya wakimbizi hivi sasa wanafurika kuelekea Sudan kukimbia mzozo huo, huku wengine wakiwa wamekoseshwa makazi ndani ya nchi. Tunafuatilia kwa karibu kuhusu janga la korona ambalo ama kwa hakika hivi sasa limezusha taharuki duniani na hasa hapa Marekani baada ya kuongezeka kwa virusi vya korona, huku wataalamu wakiendelea kufanya utafiti kuhusiana na chanjo ya kutibu COVID-19. Tutarejea baada ya muda mfupi.
We make a difference when we unmask terror, when we explain the impossible, when we confront an uncertain future, when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.
On Our Voices, we're talking about the news and issues you're talking about,
sharing stories of development and growth across Africa,
around the world and in our lives.
Topics that inform, empower, It's time for Our Voices
and change the rules.
with me, Heidi Adams Fitzpatrick,
and Hadiza Kiari,
and Ayan Bior,
and Orion Itangishaka.
It's time for Our Voices.
Barabara kabisa. Ni sehemu ya pili ya matangazo haya ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Wakazi wa wilaya ya New Castle katika jimbo la Delaware anakotoka mshindi mtarajiwa wa uchaguzi mkuu wa Marekani Joe Biden wamefurahia ushindi wake uliotangazwa na vyombo vya habari vya Marekani. Hata hivyo, maisha yao ya kawaida ya kila siku yamelazimika kubadilika kwa muda kutokana na kwamba Biden na timu yake ya mpito wanafanyia kazi kutoka huko hadi watakapoweza kwenda Washington DC. Abdu Shakur Abud amezungumza na mkuu wa wilaya hiyo Matthew Meyer juu ya hali hiyo.
Matt Meyer, asante sana kuungana pamoja nasi katika mazungumzo haya hii leo. Kwanza kabisa, uko katika wilaya ambayo anaishi rais mteule Joe Biden. Hali ikoje huko hivi sasa?
Najua tumeshtuka sana. Biden ni kama jamii yetu hapa. Nilisoma shuleni na watoto wake Bo na Hunter, na pia mimi nilikuwa nimefanya kazi kama volunteer miaka 32 iliyopita wakati alijaribu kuwa rais mara ya kwanza. Na hiyo hadithi yangu ni kama hadithi ya kila mtu hapa jimbo la Delaware. Delaware sio kubwa na iko chini ya milioni 1 hapa jimbo la Delaware. Tunajuana sisi wote, ni kama jirani yetu atakuwa rais. Kwa hivyo ninamjua, lakini siwezi kumpigia simu. Naweza kumpigia marafiki zake na atampigia, lakini sio direct hivyo.
Sasa kama tunavyojua, Trump amezuia kutoa fedha ya kipindi cha mpito, amekataa kuwaruhusu kina Biden kuingia katika afisi za wizara. Nasikia kwamba huko kwenu katika wilaya yenu inabidi nyinyi mchukue ulinzi. Inaathiri vipi kazi zenu?
Haitakuwa shida, itakuwa shida kidogo. Si, tuna sheria hapa. We have law, we have institutions, taasisi. Kwa hivyo kazi ya nchi yetu itaendelea. Tuna virus corona, watu wanakufa kila siku, watu wengi hawana kazi kila siku, hata leo saa hii iko kazi mingi kufanya, kazi mingi ya afya, ya elimu, ya kutafuta kazi ya uchumi yetu, na hiyo kazi lazima iendelee bila siasa ya Trump.
Asante sana Matthew.
Asante.
Shukran Abdu Shakur Abud. Naam, Burkina Faso inatarajiwa kufanya uchaguzi wa urais na bunge baadaye mwezi huu. Hata hivyo, kuwepo kwa makundi ya wanamgambo wenye msimamo mkali kumevuruga zoezi la kuwasajili wapiga kura katika baadhi ya maeneo ya nchi, hali ambayo huenda ikazuia watu kupiga kura zao siku ya uchaguzi mkuu ikifika. BMJ Muridhi anasimulia zaidi.
Pamoja na kutoandikishwa kwa wapiga kura wengi, sheria moja iliyoibua utata na ambayo ilipitishwa na bunge la nchi hiyo mwezi Agosti mwaka huu, ambayo inaeleza kwamba kura zitahesabiwa licha ya changamoto za wapiga kura kushindwa kufika kwenye vituo vya kupigia kura. Hali hiyo pia imepelekea ongezeko la wasiwasi kwamba zoezi hilo huenda lisiwe huru na la haki. Wachambuzi wanasema kutoshiriki kwa wingi kwa wapiga kura katika maeneo ya mashambani huenda kukachangia changamoto za uongozi thabiti katika taifa hilo la Afrika Magharibi.
na kuongeza nguvu kwa makundi ya wanamgambo ambayo yana uhusiano na makundi ya kigaidi ya Al-Qaeda na Islamic State.
Le terrorisme a causé beaucoup de dégâts.
Ugaidi umesababisha uharibifu mkubwa kwa nchi yetu, kwa binadamu na kwa mali, ikiwa pamoja na utawala, huku shule na vituo mbalimbali vya kijamii vikifungwa. Lakini licha ya yote hayo, watu wa Burkina Faso wameamua kusimama imara kwa sababu kamwe hatutatishwa na magaidi.
Ukosefu wa usalama umewafanya wananchi wengi kupoteza imani na rais wa sasa wa nchi hiyo Roch Kabore, ambaye aliapa kufanya mabadiliko makubwa alipochaguliwa mnamo mwaka wa 2015 baada ya maandamano yaliyopelekea kung'olewa mamlakani kwa dikteta Blaise Compaore. Wataalam hata hivyo wanaonya kwamba Burkina Faso huenda ikajipata katika hali ya nchi jirani ya Mali, ambako uchaguzi ulizua utata mapema mwaka huu na kupelekea maandamano ya miezi kadhaa kabla ya mapinduzi ya kijeshi yaliyofanyika mwezi Agosti.
Quelques jours après la mise en notre gouvernement,
Mashambulizi ya kwanza ya kigaidi yaliua watu wengi mjini Ouagadougou siku chache baada ya serikali yetu kuundwa. Kisha kwenye mipaka yetu, ikiwa pamoja na hapa Sahel, kwa upande wa kaskazini, halafu upande wa mashariki na kisha eneo la Boucle du Mouhoun.
Hata kabla ya vurugu zinazoendelea hivi sasa, uandikishaji wa wapiga kura na ushiriki katika zoezi la kupiga kura ulikuwa unasuasua nchini Burkina Faso. Ni wapiga kura milioni 5 tu waliojiandikisha kati ya milioni 11 ambao wamefikisha umri wa kupiga kura kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka wa 2015, ambao ni asilimia 60 tu kati yao waliopiga kura, kwa mujibu wa afisa mmoja wa serikali. Maafisa wa tume ya uchaguzi ya Burkina Faso CENI wanatetea utendakazi wao wakisema kwamba watu milioni 1 zaidi wamesajiliwa kama wapiga kura na kwamba wamefikia asilimia 95 ya taifa hilo. Lakini licha ya maafisa wa tume hiyo kutumia ndege za helikopta kufikia sehemu mbalimbali za nchi, imekuwa bado ni vigumu kufikia takriban vijiji 1,000 na hivyo kutoweza kuwaandikisha takriban wapiga kura wapya 166,000 kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na tume hiyo ya uchaguzi. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.
Mji mkuu wa Ghana, Accra, umegubikwa na mafuriko ya mara kwa mara licha ya ahadi mbalimbali kutokana na wanasiasa kurekebisha hali hiyo. Baadhi ya wananchi wa Ghana wamesema swala hili litakuwa kigezo muhimu jinsi watakavyopiga kura katika uchaguzi mkuu wa Disemba. Adija Riami anasoma ripoti kamili.
Mvua zinaponyesha mjini Accra, baadhi ya wakazi katika jamii ya Adabraka wanahofia maisha yao na hali ya kimaisha kutokana na mafuriko. Tatizo hilo linalaumiwa kwa mpangilio duni wa mji, mabomba madogo na sehemu za kupitisha maji machafu pia zimeziba. Wakazi wanajenga kuzunguka karibu na vyanzo vya maji na kuacha maji hayana pa kwenda. Mama huyu anasema ana uchaguzi mdogo sana wa kubakia alipo na kujaribu kurekebisha uharibifu kila unapotokea.
Mvua zinanyesha na wakati mwingine ni kubwa sana. Inatukera sana kwa sababu zinaingia mpaka kwenye vyumba vyetu na ndani ya nyumba. Tunasafisha baada ya mvua kuacha.
Wakazi wanasema wanasiasa wameahidi kurekebisha na kutoa msaada, lakini tatizo linaendelea na mafuriko yanatokea mara kadhaa kwa mwaka. Baadhi wanasema kura zao za mwezi Disemba zitategemea kuhusu hatua zinazochukuliwa au zisizochukuliwa. Wengine wamepoteza imani kwamba hakuna kitakachofanyika. Mkulima Muhammad Musa anaelezea zaidi.
Sioni sababu kwa nini nipige kura kuchagua mtu aingie madarakani na bado hali ni ile ile, mfumo huo huo, hali bado haijabadilika.
Kila wakati mvua zinaponyesha, Accra imekuwa ni jalala. Kuna uchafu mwingi wa plastiki unaingia kwenye mashimo ya maji taka yaliyo wazi, alafu taka hizo zinaingia baharini. Kundi moja lisilo la kiserikali la Plastic Punch linashinikiza tatizo la mafuriko kuwa ni lengo kuu la kisiasa na kwa wanasiasa kufanya ahadi zao na kuzitimiza kuwa ni hatua za kweli. Mwanzilishi mwenza wa kampuni ya Plastic Punch, Richmond Kennedy Kwako, anaelezea zaidi.
We cannot solve the issues.
Hatuwezi kusuluhisha masuala ya mafuriko mjini Accra kwa kusema tu maisha yanapotea kila mvua inaponyesha. Tunaviona baadhi ya vitu vikiwa pwani, tunaona televisheni na vitu vingi ambavyo ni kama taka huko pwani.
Msemaji wa National Disaster Management Organization NADMO anasema serikali imefanya kazi kukabiliana na hali ya mafuriko mjini Accra. Anasema kuna sheria mpya kwa idara yake kusimamia sehemu ambako majengo yanajengwa na mradi mpya wa Benki ya Dunia unalenga kuboresha hatari za mafuriko na kusimamia uchaguzi mjini Accra.
Nina imani kwamba mambo yataboreka, lakini kufikia hatua hiyo lazima kuwepo uwekezaji mwingi sana, uwekezaji mwingine hasa mjini Accra.
Kwa hivi sasa wale walioathiriwa na mafuriko wamejiweka tayari kwa duru nyingine na wana matumaini kwa viongozi wao watakuwa na azma ya kutafuta suluhisho la kudumu. Khadija Riami, VOA, Washington.
Kabla hatujakamilisha matangazo yetu, tuangazie sasa masuala ya sayansi na teknolojia, ambapo ongezeko la matumizi ya internet nchini DRC lina maana kwamba watu wengi zaidi sasa wanaweza kupata kwa haraka habari mbalimbali. Lakini pia lina athari zake, kwani pamoja na kuwanufaisha watumiaji wa mitandao, wezi pia hutumia fursa hiyo kufanya uhalifu wa mitandaoni. Mwandishi wa VOA Anastasi Tudieshe ametayarisha ripoti hii inayoelezewa na BMJ Muridhi.
Mtaalamu wa usalama wa mitandaoni Guy Germain Mbaki anaonyesha jinsi ilivyo rahisi kudukua tovuti ya kampuni moja ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Inamchukua tu dakika 15 kufanya hivyo.
Le hacking, en fait,
Udukuzi ni changamoto ya kiwango cha juu kwa teknolojia kwa sababu huathiri kompyuta au simu za mkononi, unaathiri nyanja zingine pia.
repousser les limites. Parce que le hacking, ça ne touche pas que les ordinateurs ni que les téléphones.
Mbaki anajua udukuzi huhatarisha usalama wa habari za mtumiaji wa mitandao pamoja na serikali na hata kupelekea wizi wa pesa. Kwake anautazama udukuzi kama uliompa nafasi ya kazi. Lakini miaka 10 iliyopita, kabla hajaanza kazi ya kulinda mitandao, alikuwa mmoja wa wadukuzi, wakati huo akisomea nchini Ukraine.
Je ne faisais que des mauvaises choses. Ça m'a valu des procès d'ailleurs en Ukraine avec d'autres amis là-bas.
Nilikuwa nafanya maovu tu. Mimi na marafiki zangu tulishtakiwa nchini Ukraine kwa kudukua akaunti za watu za Western Union na za benki zao pia.
Donc les comptes Western Union des gens,
Lakini hataki kusema kesi hizo ziliishaje.
comptes bancaires des gens, ce que j'en ai fait aujourd'hui.
Nilivyofanya nazo ni siri mpaka wa leo, na yote yalifanyika bila idhini, kwa hivyo tulikuwa tunavunja sheria.
Et tout ça se faisait sans autorisation. Donc on était un peu dans le côté noir des choses.
Udukuzi wa mitandao ni kinyume cha sheria nchini DRC, lakini udhaifu kwenye mfumo wa sheria wakati mwingine unaifanya ni vigumu mno kuwafungulia mashtaka wahalifu wa kimitandao. Mbunge Beni Mapa Bembila anasukuma mswada wa kutaka kuimarisha sheria za udukuzi wa mitandao.
Le système pénal.
Mfumo wetu wa sheria za nchi hauna uwezo wa kuzishughulikia kesi kama hizo. Kwa hivyo tunahitaji kuwa na mfumo unaoweza kushughulikia vilivyo uhalifu wa kimtandao, habari na teknolojia.
Chini ya asilimia 15 ya raia wa Kongo wanatumia internet, lakini idadi hiyo inazidi kuongezeka. Mbaki anasema kadri idadi hiyo inavyoongezeka, ndiyo pia nafasi za wadukuzi ambao hujivunia kuwa hatua moja mbele ya mkono wa sheria zinavyoongezeka.
Donc c'est une course à tout moment entre
Ni mashindano kila wakati ambayo hayana mwisho.
en permanence. Les choses vont très vite.
Mambo hufanyika kwa haraka sana. Unaweza kuwa kwa mikakati ya usalama leo, lakini siku inayofuata unapata kwamba kuna teknolojia mpya ambayo inahitaji mikakati mipya ya kuilinda.
Bien mettre des mesures en place et le lendemain, c'est une nouvelle. Bien mettre des mesures en place et le lendemain, c'est une nouvelle technologie qui bypasse ça. Et voilà.
Lakini wabunge wanaotetea uimarishaji wa sheria za usalama wa mitandao wanasema raia wa Kongo wanahitaji pia ulinzi zaidi linapokuja suala la huduma za benki kwa njia ya mitandao na hata ununuzi wa bidhaa kwa njia za kielektroniki, wakati huo huo wakijaribu kuwaweka wadukuzi pembeni. BMJ Muridhi, Sauti ya Amerika.
Na kutakieni nyote usiku mwema. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuleta matangazo ya leo, naitwa Mary Mgawe. Tuonane kesho.